Machakos Deputy Governor Frnacis Mwangangi has downplayed the sentiments by two Machakos leaders over an alleged unfair nomination system within the Wiper Party. Mwangangi says two gubernatorial aspirants from Machakos County, that is Nzioka Waita and Patrick Makau, are free to join any party of their choice and leave the Wiper Party if they feel there is no fairness within the party. He adds that Nzioka Waita recent remarks saying that he joined Wiper party but found there was no fairness in its selection is a claim with no basis. The governor has cautioned Mavoko MP Patrick Makau against what he has called scandalizing the Wiper party system on nomination. In the recent past, Makau has reportedly said that despite being allegedly promised the Wiper party leader by Wiper Party leader Kalonzo Musyoka a direct party nomination ticket for the 2027 gubernatorial race, things have appeared to change.
Tuheshimiane na heshimu hii jamii ambayo iko hapa Lower Eastern. Tumeona watu wengi wanaenda kule Ikulu, wanakutana na rais, wanapigwa picha, wana celebrate, tunaona wanakutana. Tunajua walienda wakapigwa tumbo jeki kule Ikulu, na mkaambiwa nendeni mkatapike kule Ukambani. Hakikisheni mumegawa Ukambani. Ukambani haitagawanyika, ni nyinyi mtagawanyika. So yale mnatoa huko juu, wacheni kutuletea huku chini. Na heshimu Kalonzo Musyoka. Ikiwa wewe hujatumwa, mbona hutaki urais na ni kama unataka kugombanisha Kalonzo? Wewe kaa hapa. Tunajua tulikukataza kama chama cha Wiper, tukakwambia usipige kura, Rigathi Gachagua aende nyumbani, ukaenda ukapiga. Tunajua wakati wa Gen Z tulikuambia usipigwe tumbo jeki, ukaenda ukachukua pesa ukapiga mswada, ikawa revolution ya youth, wakaenda maandamano. Sasa hiyo mashida yote hiyo ni yako huko, wacha kutuletea huku chini. Na bado kuja kwa watu uombe kura, na sisi zote tung'ang'anie hapa kwa Wiper. The best candidate atapewa tiketi na wananchi, ndio aende apewe tiketi ya chama, lakini hakuna shortcut ati utapewa free direct, hiyo hakuna. Kwa wale mnaokuja, tung'ang'ane hapa ndani ya Wiper.
Now, in a new partnership aimed at strengthening education,